So welcome back to KG Chipande guys.
The hashtag out there is Ruto must go.
Rais wenu William Samoei Ruto jana aliweza kuitwa na wanahabari waliobobea ndani ya Kenya na kuulizwa maswali muhimu na maswali ya kushtusha na maswali magumu sana kuhusiana na mauaji yaliyotokea mnamo tarehe fulani ambayo ilikuwa Jumanne, watu waliokuwa wameenda kuandamana kwa sababu ya mswada uliokuwa umeleta vurugu nchini ama mswada uliokuwa unatakikana urekebishwe ama utolewe kabisa nchini. Hivyo basi majibu yake yalishtua watu wengi na majibu yake yalifanya watu wengi wakajua kabisa kwamba huyu ni rais ambaye amekataa kusikiza vilio vya wananchi ama ni rais ambaye amekataa kabisa kusikiliza matakwa ya wananchi. Maswali mengi japo ambayo yalileta vurugu ama yalileta tashwishi fulani ambao watu walikosa kumwelewa ni swali aliloulizwa kuhusiana na kijana aliyepigwa risasi 8 mgongoni.
This boy, 12-year-old, took 8 bullets into the body of a 12-year-old boy. What would you tell the mother of that boy?
That boy is alive, right?
No, it's not.
Kennedy Onyango died.
He's died.
So he's the one who died.
Yes.
So you're not talking about the person who was shot with rubber bullets?
No.
No.
Yeah?
Shot with bullets 8 times.
Let me tell you.
Yeah.
In
Kijana wa miaka 12 aliyepigwa risasi 8 mgongoni na askari wa Kenya. Alipoulizwa rais, kitu ambacho kila mtu alishtuka ni kwamba aliuliza yule mwenye kuuliza lile swali ya kwamba je, huyo kijana alikufa? You can just imagine ya kwamba rais ameambiwa ya kwamba kuna kijana ambaye ako na miaka 12 alipigwa risasi 8 mgongoni. Je, utamwambia nini mama yake huyu kijana?
That boy is alive, right?
Ama utamwonyesha jinsi gani wewe unahusika ama unajisikiaje baada ya kifo cha huyu kijana? Rais aliuliza ya kwamba je, huyo kijana aliyepigwa risasi 10, aliyepigwa risasi 8 alikufa? You can just imagine the whole president asking a certain question. Kikweli yule jamaa mwanzo, yule mwenye kuuliza swali linyamaza, akaanza kumwangalia huyu rais, je, huyu yuko sawa kichwani ama amevuta bangi? Alafu mwisho wa siku akamwambia yes, he died. Ndio hivyo basi rais akasema kwamba kuna baadhi ya watu ama waandamanaji walipokonya askari mabunduki ili waweze kufyetulia waandamanaji wenzao marisasi. Hivyo kwa ufupi ni kama alikuwa yawatetea askari na kuonyesha kwamba wale wote ama wengi waliouliwa ile siku basi waliuliwa na waandamanaji wenzao ambao walikuwa wamewanyang'anya askari mabunduki na kuwapiga wenzao, kulingana na Rais Ruto. Swali lingine aliloulizwa ni kwamba mtaani huko bana, watu wanasema ya kwamba Ruto must go, yani rais wewe uko mtaani watu ama vijana wa Gen Z wanasema ya kwamba wewe haustahili kukaa kwenye ofisi, hivyo basi upange virago vyako urudi zako Sugoi. Na rais naye kitu alichokijibu pia kilishtua watu wengi.
Yeah, but what if the protesters are actually saying something in totality about your government, not just about the finance bill? It's not about just the finance bill, is it?
Linus, as I have told you, we are a democracy. The people of Kenya can make a decision. Yeah? And I am perfectly alive to the fact that when the people of Kenya finally, the same way they decided to elect me, when they make another decision, we will comply as the people of Kenya. That's what a democracy is all about. People can vote in a government, people can vote out a government for whatever judgment the people have.
Kwa sababu gani? Alisemaje? Alisema kila mtu bana ana haki ya kusema kile kitu ambacho yataka aseme, na kila mtu ana haki ya kuimba ile nyimbo ambayo yataka aimbe once akiwa ana demonstrate. Alitumia kizungu ya kwamba everyone can sing the disco that he wants or she wants to sing or around. Ndivyo akakatishwa mdomo, akaambiwa ya kwamba hii sio disco ya kawaida ama sio usual disco ambayo unaisema wewe, hii ni kitu ambayo imeleta maafa 24 nchini.
Akapinga na kusema ya kwamba sio maafa 24 japo ni maafa 19 ambayo yeye rasmi aliripotiwa, na kaambiwa ya kwamba watu ambao wanahusikana na human rights, yani wale ambao wanatetea human rights, wanatetea haki za kibinadamu nchini, ambao wako kwenye serikali yake pia wametoa idadi ya watu ambao waliuliwa ni watu 24 ambao waliohesabu mochwari wenyewe na kuhakikisha kwamba hawa mmoja it's either amepigwa bunduki akakufia hapo hapo ama amepigwa bunduki na alipokuwa anauguza vidonda vya risasi hospitali akaaga dunia. Akaulizwa, je, wataka kutuambia ya kwamba hawa wote 24 ni wahalifu? Kwa sababu yeye alikuwa anasema kwamba wale vijana wengi waliokwenda parliament na walioleta vurugu, waliochoma manyumba, waliokuwa demonstrate, wengi wao walikuwa ni majambazi, na kuatilia msisitizo kwamba wale ambao walikuwa wanagoma kwa haki ama wale waliokuwa wana demonstrate kwa haki walimaliza saa 4 wakatoka. Kiukweli ni kitu ambacho kilishtua, na kiukweli watu wengi sana walishtushwa na majibu ya rais na kuanza kujiuliza, je, huyu ni rais ambaye anafaa akuwe kwenye ofisi ya rais? Alipoulizwa vipi kuhusiana na mabilioni kama 600 kuendelea ambayo unayeweka kwenye ofisi ambazo sio sahihi zikweko, kama vile tunavyoona ya kwamba umetenga bilioni 600 na bilioni 500 kwa sababu ya ofisi ya bibi yako na ofisi ya bibi ya mwanachini wako, yani Rigathi Gachagua. Rais alikanusha na kusema kwamba tumeamua baadaye leo Jumatatu rasmi ya kwamba hizo ofisi tutazitoa na hakutakuwa na ofisi rasmi ya mtu ambaye anaitwa first lady na wala first lady wa deputy president, that is. Amesema ama amehakikisha ya kwamba hakutakuwa na kitu kama hicho. Akaulizwa swali lingine ya kwamba watu wengi sana wamechoshwa na uongo wako, wanasema wewe ni muongo, vipi utawaambia watu kama hao? Hilo swali kiukweli mimi mwenyewe nilipoona ni kwamba hakulijibu sahihi. Kwa sababu gani? Alikuwa anatakikana aeleze watu ya kwamba uongo wake atauacha lini ama ni kipi kitamfanya mpaka aache uongo, lakini yeye kitu alichokijibu ni kwamba aliongea kuhusu fertilizer na kusema kwamba ni uongo gani ambao nimeongea mimi wakati nilisema kwamba fertilizer nitaishukisha bei kutoka 6,000 mpaka 2,500, na nikafanya hivyo nikashukisha bei 2,500, sasa imekuwa 2,500 baada ya kuwa ilikuwa 6,500. Kiukweli kuna vitu vingi ambavyo yeye aliongea uongo mbali na mbolea peke yake, lakini hivyo vote hakuviongelelea. Kitu alichokibase kwake ni mbolea peke yake aliona. So akaulizwa swali lingine tena akaambiwa, okay, sasa saa hii umeamua kutoa hii finance bill ya kwamba watu walikuwa wanalalamikia, what's next now? Kitu gani ambacho kitaendelea tena sasa hivi?
Members of parliament are representatives of the people, elected. They are not fools and they are not mad. And I want to say, one day, Kenya will know that the MPs who voted yes are the true heroes of Kenya. Those are the people who saw the opportunity for us to unchain our country from debt trap and take our country to the future. Let me tell you, Joe.
Kwa sababu mpaka leo tunaona kwamba watu bado wanaandamana, hata Jumanne inayokuja tarehe 2 watu bado wana plan kuingia kwenye street kuandamana ili wewe utoke ofisini. Ruto alikuja akajibu ile swali na kusema kwamba anajua ya kwamba watu wanaandamana, lakini acha niwahakikishie Wakenya ya kwamba baada ya kuondoa ule mswada wa fedha wa 2024 sasa ni kama tutakuwa tusharudisha nchi yetu miaka miwili nyuma, kwa sababu itatubidi ama itatulazimu kama serikali tukope pesa taslimu trilioni 1 tena nje kwa nchi za kigeni ili tuweze kuendelesha miswada yetu hapa nchini. Swali likashtua wananchi pia wakaanza kujiuliza kwenye comment chini pale, ni kitu gani ambacho kitamfanya akope pesa wakati tunaweza tukatumia ile finance bill ambayo ilikuwa ipo tayari ya 2023 ambayo Wakenya walikuwa hawana uwezo wa kuitimiza ama Wakenya walikuwa wanaiona ngumu tayari, lakini akawa anataka kuongezea mzigo zaidi juu.
So hayo ni baadhi ya maswali ambayo Ruto ameshtua watu kwa vile alivyokuwa yayajibu, na mpaka sahii ukienda just check out utapata hiyo conversation nzima. It's a conversation ambayo imechukua almost 1 hour 30 minutes, ambayo maswali mengi aliokuwa akiulizwa sana sana alikuwa anawakatisha wale wanahabari. Kwa sababu gani? Alikuwa anaulizwa maswali ambayo yeye mwenyewe asingeweza kuyajibu kwa ule ugumu wake, na ule unaleta ile tashwishi kwamba kuna vitu vya haki ambavyo anavikosea na kuna vitu ambavyo yeye yavikosea kama rais na hataki kukubaliana navyo. Akiambiwa ya kwamba kule nje watu wanateseka, je, unazo hizi habari unazipata? Anasema kwamba communication team yake haimpi habari za ukweli.